Oi, tunafahamu watu wengi sana na wapenzi wa muziki wa burudani, hasa mashabiki wa Darasa ambaye alitamba na nyimbo yake iliyokwenda kwa jina la Muziki akimshirikisha Ben Pol, King of R&B of TZ. Ilikuwa ni hit kubwa sana East Africa, yaani nikimaanisha Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda na Tanzania ama East Africa kwa ujumla. Ilikuwa ni super hit na ikaenda hata Afrika, kwani hata sehemu za kiburudani nikimaanisha club na kwenye majukwaa mbalimbali ya muziki ilikuwa ikirudiwa zaidi ya mara tatu au mara nne au mara tano, na bado watu wakaluka ni kama wanaisikia ngoma kwa mara ya kwanza. Lakini sio case ni kwamba watu wanaendelea kuulizana Darasa yuko wapi na muziki wake, Darasa yuko wapi, na zimekuwa zikitrend issue ama rumors mbalimbali zikimuhusu Darasa kutokana na kuwa mkimya, lakini pia amehusishwa na yeye kuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, lakini hicho kitu hakijawa confirmed, kwani watu wake wa karibu wakiwemo maproducer wake kama Aba, producer kama T-Touch, wote wamesema kwamba Darasa yupo somewhere amechill na anaendelea kureign game ya Bongo Flava ili anapotoka atoke na kitu hit. Lakini so case ni kwamba siku ya tarehe 17 Jumamosi, yaani juzi Jumamosi ya huu mwaka 2018 nchini Uganda zilikuwa ni siku ya kufanyika tuzo kubwa za nchi hiyo ambayo zinakwenda kwa jina la HiPipo Music Awards, ambazo zinakuwa zinagaiwa na kutoka nchini Uganda na zinakuwa zina kategori ya pale pale Uganda, zikiugusa mziki wa Uganda, lakini pia zikiugusa mziki wa Kenya, zikiugusa mziki wa Rwanda, zikiugusa mziki wa Tanzania na East Africa kwa ujumla, na zikikombani Afrika kwa pamoja, halafu inakuja kutokea tuzo. Sasa cha ajabu ni kwamba Darasa wa muziki ambaye alimshirikisha Ben Pol katika ngoma ya muziki ameibuka katika kipengele kimoja na kushinda tuzo hiyo, hii ikiwa ni baada tu ya mafanikio ya ngoma hiyo iliyoitwa Muziki ambayo ilifanywa na producer T-Touch. Lakini so kesi ni kwamba kipengele alichoshinda Darasa ni kilikuwa kinaitwa East Africa Super Hits, na hii unaweza ukaona ama ukaamini maneno yangu niliyokuambia kwamba ngoma Darasa ilikuwa inapigwa zaidi ya mara mbili, mara tatu, mara nne hadi mara tano, na watu wakaruka kwenye majukwaa ya muziki ama kwenye sehemu za starehe kama nyimbo wanaisikia kwa mara ya kwanza. Na hii nafikiri ni tuzo ya kwake ya kimataifa ya kwanza ya bwana Darasa, hasa kupitia muziki wake wa kimataifa. I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusi usiache ku like, comment, kushare pamoja na kusubscribe, alafu namaliza na kuwasha notification bell kwa ajili kuwa kwanza kupata habari na trending deals mbalimbali zinapokuwa zinatokea East Africa, Africa na worldwide kwa ujumla. I sign out, take care.